Kuna moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ya shemeji yake Zuhura, ni video ya Zuchu akiwa zake gym. Sasa Juma Lokole amekuja na kuposti moja ya video hiyo ambayo na mimi nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa Wasafi Online. Ni video ambayo kwa kweli walimwengu wamekuja wakaandika mengi sana baada ya video hii Juma Lokole kuiposti na kuandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba dada yangu Zuhura akiwa gym, kisha kaweka emoji za makopakopa. Video ambayo inazungumziwa sana, wengine wakidai ya kwamba Zuhura aende Uturuki akatengeneze shepu, wengine wakisema kwamba ni moja kati ya wasichana ambao wamebarikiwa akili na wanamsumbua kaka yetu Diamond Platnumz. Sasa video yenyewe ambayo inazungumziwa na komenti na maoni yamekuwa ni mengi ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii hapo ambayo imepostiwa na Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Walimwengu nao wameandika maoni yao mengi tu, kama huyu hapa akaja akasema kwamba house girl wa kaka Simba anajitahidi kwa kila hali, lakini wapi bado anakwama jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kidada kisichokuwa na heka heka za Uturuki wala India, alafu bado kinapendwa na kumsumbua kaka yetu, alafu kinajiamini. Zuchu 11 mahatist zilo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kila mwanaume ana ndoto ya kuja kuzeeka na msichana kama dressing ya Zuchu true me, akaweka emoji za kunyosha mikono. Naambiwa wanaume wengi wanapenda kuzeeka na mwanamke au msichana mwenye aina ya Zuchu. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu hana tako, ana kijambio jamani. Lakini huyu akasema so unatuonyesha nini yani, mie kama mie sijaelewa kabisa. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema hapo hata hakipo kitu chochote. Lakini huyu akasema kwamba mbona kama kavaa kigodoro kidogo hivi jamani, akaweka emoji za kucheka. Zuhura unaambiwa kama vile amevaa kigodoro kidogo. Maoni ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani watu mmeshikilia anatengeneza tako tu. Huyo msanii mazoezi ni muhimu kwa ajili ya mwili kufiksi sauti. Angetaka matako si angeenda Uturuki, pesa anayo jamani. Lakini huyu akasema kwamba kijambio hicho jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba asikate tamaa, Mungu yupo naye. Lakini huyu akaja akasema kwamba akaweke matako bana. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Dazu rangi yake nzuri aliyopewa na Muumba, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akasema mimi napenda alivyojichumbia, hana tako la bandia. Akaweka emoji za makopakopa akamtagi official Zuchu, baki hivyo hivyo mama, kamwili kembamba wala hakamsumbui Diamond. Lakini huyu akasema kwamba anatengeneza tako lake mwenyewe, ngoja nikae kimya mdogo, mdomo koma jamani. Lakini huyu akasema kwamba kavaa buti left jamani. Lakini huyu akasema kwamba, huyu akaandika maoni yake akasema kwamba iko kitako kweli bigi, napenda kifua. Lakini huyu akasema kwamba anatengeneza tako itachukua muda sana, kigodoro on fire. Lakini huyu hapa ana kigodoro like. Lakini huyu hapa akasema kwamba tutako kama mbegu za ubuyu jamani. Lakini huyu akasema kwamba vitako hivi. Lakini huyu akasema kwamba hivi vitako vinakaa kwenye mahusiano kweli kweli, ila kazuri bana kazuhura.
Unaambiwa Zuchu ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu akasema kwamba kwani kwenye paja hapo shida nini? Lakini huyu hapo akasema kwamba mbona kigodoro kinaonekana sasa, lakini mbwembwe tu. Lakini huyu akasema kwamba anatamani makalio makubwa bibi. Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba anatutafuta maneno tu tuonekane wabaya. Lakini huyu akasema kwamba Juma mchokozi wewe. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba atulie tu asije akawa kama Tanasha. Maneno ya watu yalimshinda akatengeneza la kwake na yeye. Atulie tu asije akawa kama Tanasha. Maneno ya watu yalimshinda akaona de isiwe kesi, hebu acha nitengeneze na mimi nione itakuweje. Lakini huyu hapa akasema kwamba tunajua kwamba hana hili kalio, msitusumbue mishuzi nyie. Lakini huyu akasema Zuhura anajiamini sana jamani. Zuchu ni kati ya wanawake ambao wanajiamini sana, wanaamini kila kitu ambacho wanakifanya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani jimu anaenda na kigodoro? Lakini huyu hapa akasema kwamba anavaa kigodoro hadi gym jamani, sijapenda. Lakini huyu akaja akasema kwamba kujizalilisha hivyo jamani. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amesema kila ambacho yeye anajisikia kusema. Na wewe nakusii, hebu andika maoni yako hapo chini kuhusiana na hii video ambayo imepostiwa na Juma wa Lokole. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.